Yes, I go by the name Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255. Ni kwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata update kali, video kali, mastori yote ya tauni, mastori yote ya mbele. Na stori inaokiki na kuvuma ni kuhusiana na mwanadada Zari the Boss Lady. Ya, tukimwongelea mwanadada Zari the Boss tunajua alishawahi dumu na Diamond Platnumz kwenye mapenzi zaidi ya mwaka mmoja na nusu, wakaja kuachana mwaka wa pili, na ni kitu ambacho watu wengi walishangaa kwa nini Diamond kamwacha Zari, afu Zari ni mwanamama mwenye pesa sana. Ukiangalia kwa wanawake Afrika, Zari the Boss Lady anaingia kwenye wanawake wenye pesa nyingi au wanaomiliki pesa nyingi, na kama tunavyojua mwanadada Zari the Boss Lady aliachiwaga mpunga na mwanaume wake wa mara ya kwanza Ivan Don. Ya, na kama tunavyojua mtu mzima Diamond Platnumz yuko kuhitimisha au kukamilisha miaka 10 ya music, yani miaka 10 kwenye game ya music. Diamond Platnumz yupo Kigoma na tumekuja kupata stori kali kuhusiana na mwanadada Zari kumdisi Diamond Platnumz au kuidisi familia nzima ya Diamond Platnumz. Msikie mwanadada Zari alivyokuwa anaropoka mambo ya malaya malaya mengi. Alikuwa na mwanadada mwenzake toka Uganda ambaye anafahamika kwa jina la Ako T. Ya, na nukuu maneno ya mwanadada Zari the Boss Lady, na kama tunavyojua Zari akijui Kiswahili vizuri, kwa alivyoandika ni vitu ambavyo vimepishana pishana. Ameandika kwanza malaya wa mtu, malaya wa chipsi, malaya wa bifu, malaya wa bia, malaya wa vipi loli, malaya wa PC, malaya wa foni, malaya wa bando and have too much time till mwaka 2020 2020. Na alikazia akisema malaya ni wa aina nyingi, malaya wa vitu, malaya wa economic, malaya wa uchumi. Kwanza ya mwanadada Zari alikazia kwamba sio kila mwanamke ni malaya au wanawake wote ni malaya, bali ni kitu ambacho mwanamke anakuwa ana struggle, ndio maana unamuona malaya, ila katika maisha hakuna mwanamke asiye malaya, wanakwambia Zari anapokazia huku akimtusi Diamond Platnumz kwamba ni malaya wa stejini. Ni kitu ambacho watu wengi wameshangaa kwa nini Diamond malaya stejini. Na mtu mzima Diamond Platnumz ni mtu ambaye amesifika kwa tabia hiyo takribani miaka hata mitatu. Tunajua Diamond Platnumz ni mtu ambaye amebadilisha sana wanawake, ametembea na wanawake wengi hapa Bongorandi, ikiwepo akina Penny, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto, wakina Jackie Wolper, Nanili, Irene Uwoya, Aunty Ezekiel. Yani Diamond Platnumz kala keki ya taifa vilivyo, na ni msanii ambaye anasifika kwa tabia hiyo. Watu wengi wanamwambia Tanasha anaweza akaachwa, lakini sidhani. Usisahau kusubscribe.